Mara ingine tena kuhusiana na masuala ya pesa na jinsi ya kujilinda, kuweza kutunza pesa ambazo Mungu ametupatia. Nataka niwakaribishe tena kwa siku ingine mpya ambao Mungu ametupatia nafasi na fursa ya kuweza kuwa wazima na kuwa hai katika hii siku, na pia kuwa miongoni mwa watu ambao wanatafuta kusikia kutoka kwake, aweze kutuongoza na kutuelekeza katika elimu ambayo ye mwenyewe amependa na amependa tusikie, ili huenda ikatusaidia. Karibu, naitwa Dr. Wilson Tayo. Kwa wewe ambao unanitazama mara ya kwanza, umejiunga na hii channel na kukaribisha. Ni mtume katika mwili wa Kristo. Nataka nisema asante kwa kila mmoja unayonisikiza na kila mmoja ambaye umeamua hapa una benefit katika hii channel. Watu wamefuata hii channel na wamefaidika. Yuko mama moja amenitumia video. Kuna mama moja amenitumia video na kila wakati jana nilisema nitaonyesha hii video, ili wacha tena nionyeshe hii video niweze kujua vile Mungu atatusaidia. Hii video nilitumiwa jana, watu wanafuata mafundisho yangu kwa hii channel hasa hii ya Kiswahili hapa. Kuna mtu amefuata na mambo haya yakamtendekea. Amepata mambo ya ajabu sana kwamba amefuata mafundisho nimesema hapa, alafu biashara yake imeingiwa na shida, matatizo, kwa sababu watu wamejaa kutoka asubuhi mpaka usiku. Anaajiri watu, anaajiri watu, anaweka watu. Unaona kama hii sasa ni mtu anauza, biashara imejaa watu. Ni hii nafikiri ni mji wa Nairobi hapa. Huu mji uko Nairobi. Lakini yule ananitumia hii ni binti wake, ako ng'ambo. Ananiambia mamangu amefuata mafundisho yako na hivi mambo ikatendeka hivi.
Haya, tomato mbili 25, kitunguu ni 30, kitunguu ni 15, 40 na nini tena?
Unaona hii kibanda imejaa, hii duka imejaa, watu wamejaa mpaka nje. Unaona? Sasa hizi video zote watu wanang'ang'ana kununua. Mpaka ameajiri watu wengi. Ameajiri watu wengi, watu wanaokuja kunini, watu wamejaa.
Haraka haraka juu ya alama, mida si yetu.
Unaona?
Sema baba.
Watu wengine wamesimama nje.
Kabeji kibao humalizi. Beseni mbili.
We Michael, shughulika na watu huko, kaa chonjo huko, tengeneza mboga, angalia. Angalia mboga huko, we umesimama wapi?
Uko aje?
Wataka
Tomato 20 na vitunguu viwili juu ya alama.
tomati ya 20. Haya Michael, tomati ya 20. Wewe wacha kukuja huku, watu wataenda na vitu.
Sasa wewe angalia.
Mbona unachukua pesa yangu nyingi?
Sasa nataka hiyo nyingi mimi.
Ah, si ni yake, si ndio?
Kuna nyingine iko mbele.
Si ndio?
Ah, mimi nataka hizo nyingi.
Hawa wanauza kutoka asubuhi mpaka usiku.
Wataka
Sasa mfuko mmoja umupe alafu
Watu hawapungui na watu wamejaa mpaka nafasi ya kusimama hakuna.
na nini tena?
ashika shika mjomba.
Tomato ya 20.
Ha?
Alafu na mdunga sukuma alafu kwa hizo na hesabu sawa.
Zile tomato za 20.
Michael, tomato ya 20, tomato ya 20, mfunge huu mtoto na kitunguu, shika chenji yako.
Na hii ni kufuata mafundisho haya hapa. Alafu kuna mtu ananiambia, unapotosha watu.
Haya, chenji yako hii hapa.
Ehe, sasa hii ni kupotosha watu ama ni kusaidia?
Umechukua tomato mbili. Achukue tomato 4.
Unaelewa?
60 baba. Ashtua. Nakuja. Hajakuwekea mjomba.
Michael, kaa chonjo huko.
Unaona?
Hajakuwekea mjomba. Naja.
Yaani imejaa. Hii ni shida amekuwa nayo toka hapo. Anashindwa atafanya namna gani. Ameajiri watu wa kumsaidia kuuza. Biashara ambayo ilikuwa imekauka, ilikuwa inakaa kutoka asubuhi mpaka jioni, hakuna mtu anakuja. Sasa unaona haya, binti wake amesema ai, hata binti yake ananifuata nimsaidie kazi ingine. Anasema amepata imani baada ya mamake kumwambia, aliangalia TV yangu hapa, video yangu, ndio akaanza kupata hiyo, akafuata hiyo mafundisho na mambo haya yakamtendekea. Sasa binti wake ndiye amenitumia hizo video. Na yeye pia amenipatia kazi ingine nimsaidie. Sasa wewe sikiliza, fuata hii mafundisho, maisha ni yako. Nimekuambia mimi sijachanganyikiwa. Ukiniangalia ni mtu timamu, ni mtu na mwelekeo.
Ni mtu na familia, ni mtu na watoto, ni mke na watoto, na ni mtu, ni ndugu wa watu, ni kaka wa watu, ni jirani wa watu, na ni mchungaji wa kanisa, na ni director wa shirika la Global Solution, na ninaendelea, ninanyenyekea kwa Mungu na kuheshimu wanadamu. Sikiliza, iwapo una choo unaenda kujisaidia, kile choo ambacho kinakuanga na kifuniko, usijisaidia alafu ukawacha kikiwa vile. Funika. Kama hutafunika, hela yako inaenda. Hiyo ni mbinu ingine nimekupatia. Kama una kile choo kenye kina kifuniko, ukijisaidia funika choo. Usipofunika ni njia ya kupotosha na kumaliza hela yako katika maisha yako. Pesa zitapotea. Ikiwa una mfereji ambayo ina link, yani imetoboka mahali maji inapita, inapitia mahali ambapo pasipo pasawa, usikubali kuwa na vitu kama hivyo kwa nyumba. Shona kila mahali, hakikisha kila kitu kina mfereji yoyote ambayo ina link maji, hiyo ni hela yako inapotea katika maisha yako. Ni mbinu na kupatia tu. Usikope hela siku ya Jumanne, Jumatano na Jumapili. Usikope hela. Kama unataka kukopa pesa, kopa Jumatatu, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Na katika hizo tatu, hizo nne ambazo nimekuhesabia za kukopa hela, ile yenye muhimu sana nzuri siku ya kukopa hela ni siku ya Alhamisi. Ni afadhali kukopa Alhamisi. Kama inatoka hiyo siku ingine ni Ijumaa, kama inatoka hiyo siku ingine ni Jumatatu. Na Jumamosi ni kama option, kama hakuna siku njia ingine, pokea pesa Jumamosi. Lakini Jumapili usikope hela yoyote kwa mtu yoyote. Jumanne usikope hela na Jumatano usikope hela. Ukichukua pesa itakusumbua kulipa, na kama utalipa utaona umeng'ang'ana sana, na huenda ukashindwa kabisa kuilipa. Jambo la pili ambalo nitakushauri ni kuhusu Jumapili. Kama wewe ni mtu ambao una cheki, zile vitabu vya kuandika cheki, usiandike ukatolea mtu. Ngoja mpaka Jumatatu ama Alhamisi. Usitolee mtu hela yako siku ya Jumapili. Usikopeshe kwa cheki. Vile unararua hiyo cheki ukipeana, unapeana pesa yako. Ukifuata hizi mbinu, hela zitakaa na nyinyi. Hizi ni vitu vidogo vidogo, vidogo sana, vinaonekana havina maana. Nasema mtume, na hii vitu nafundisha vinahusu nini pesa? Vina njia yenye inahusika na pesa. Najua Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kosa maarifa. Sasa nawafunua macho. Hii ni vitu vidogo vidogo sana. Nilikwambia kuchukua mate na kuhesabu pesa ni roho ya umaskini unaleta maishani mwako. Mungu akubariki, akupatie neema, usimame. Naomba nikutane nawe katika video inayokuja, nikufunulie siri nyingi zaidi. Asante.